Wa Maalim unatokea, mimi nilikuwa niko nchi za nje, nilikuwa Dubai, niliweza kupeleka salamu, lakini sikuweza kuhudhuria na kumlaza ndugu yetu Maalim. Maalim ni mtu nimefanya naye kazi kwa karibu sana, ni mtu tulitegemeana katika mengi. Hakika namuona kama kaka yangu mkubwa na kiongozi muhimu sana katika harakati za siasa za Tanzania. Kambi ya mageuzi kwa ujumla wake katika nchi na kambi ya siasa katika ujumla imempoteza kiongozi makini na mahiri sana. Kama nilivyosema katika swala yangu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Maalim Seif. Alikuwa ni mtu mwema sana, mtu asiyemjua hatajua thamani ya Maalim Seif, lakini kwa sisi ambao tumekaa naye kwa karibu na hasa nyinyi ndugu zake ambaye mmekuwa naye mnamjua ni mtu, alikuwa mtu mthibati kwa kiwango kipi. Kwa hiyo tunaendelea kuungana na ninyi kumwombea maisha mema peponi, na ninyi tukiendelea kuwaombea kukabiliana na upungufu huo wa baba yetu Maalim. Asanteni sana kwa kutupokea. Niliona tu na wenzangu kwamba tusije visiwani Pemba tukakosa kuja kutoa dua na kuja kutoa heshima ya mwisho kwa kiongozi mwenzetu ambaye alitangulia mbele ya haki. Asanteni sana tena sana kwa kutupokea, poleni sana. Na wale wenzangu ambao tumekuja kwenye msafara, asanteni kwa kusindikizana wote. Inatuhusu safari hii, ni nani anatangulia kabla ya mwenzake, lakini wote hatimaye safari hii inatuhusu wote. Poleni sana, asanteni sana kwa kupokea. Hani kiongozi mwenzetu, kiongozi wetu, ndugu yetu na baba yetu Maalim Seif Sharif Hamad. Mungu ilikupendeza umtoe katika maisha haya na ukabariki kazi za mikono yake, na tunakushukuru kwa zawadi ya maisha yake. Hakika ulitupa mtu mwema, ulitupa mtu jasiri, ulitupa kiongozi, ulitupa mfano wako, na alifanya mema katika uhai wake. Tunamwomba umpokee katika makazi yako ya milele, umpe pumziko la amani.
Amin.
Ukamjalie yote aliyokuwa ya heri na ukamlipe yote mazuri aliyoyafanya duniani kwa binadamu wenzake. Ukamsamehe makosa yake kwa sababu yeye ni binadamu, na ukamkirimu yale mapenzi yako unayopenda kuyatoa kwa watu wako siku zote. Tunaiombea familia yake yote iliyobaki, ndugu zake, marafiki na jamaa. Tunawaombea sana wanachama wa chama chake na Watanzania wengine wote na Wazanzibari kwa ujumla ambao amewaacha katika upweke mkubwa. Tunaamini yeye Mwenyezi Mungu, yeye ya Rabbi, kuna siku utawezesha tena wakakutana waweze kufurahia utukufu wako. Na mimi na msafara wangu ambao tumetoka mbali kuja kuhani msiba huu, tutakuomba yeye Mwenyezi Mungu ukatutangulie wakati tunaporejea makwetu, tukitambua kwamba tumekuja kufanya sala hii tukikumbuka kwamba tunaheshimu maamuzi na maamuzi yako hayahojiwi. Tunawakabidhi mkononi mwako wale wote waliofika kwa karibu sana na msiba huu. Ee Mungu, kaendelee kuwapa pumziko la amani katika mioyo yao katika kukabiliana na upungufu na uondokaji wa baba yetu Maalim Seif Sharif Hamad. Amen.